Mwanamuziki wa Bongo Flava Nuh Mziwanda ambaye amekuwa kimya kwa muda kidogo kwenye game la muziki, hatimaye amefunguka na kuvunja ukimya wake juu ya kile ambacho anapitia kwa sasa. Nuh Mziwanda alishare ujumbe wa maandishi kwenye Insta story yake akisema, unaposhuka kiuchumi ndio muda sahihi wa kujua yupi wako na yupi anakuchora. Lakini baadaye jamaa alishare ujumbe wa video akizungumza tena akizungumza kwa hisia juu ya situation ambayo kwa sasa amekuwa akikutana naye, na anaeleza kuwa kuna ex girlfriend wake ambaye kuna namna amekuwa akimharibia kwenye michongo yake, hasa pale ambapo anatafuta support ya watu ili kupushi kazi zake za muziki. Na anaeleza kinachomshangaza zaidi kuwa huyo ex wake ambaye hajataka kumweka wazi ni kuna namna anakuwa anawapigia simu jamaa ambao yeye anakuwa anataka support yao ili kuhakikisha anafika pale ambapo anapataka, kama ambavyo hapa Nuh Mziwanda anaeleza.
Umeelewa? Na sitaki kuweka sasa huo ushahidi. Umeelewa? Na sitaki kuweka sasa huo ushahidi, ila ninacho deal tu kuwa aniache. Yaani mimi nilishakubali kuwa sina kitu, mbona ye mbona kanizidi kila kitu, kanizidi kimaendeleo, umeelewa, kanizidi labda tuseme tunavyoona, kanizidi followers, kanizidi everything. Mi si yani ilikopo tu, yule dogo mwacheni tu aendelee na mitikasi yake, aendelee na shughuli zake, sababu mimi I have a family. Lakini haiwezekani yeye kila mtu anayekutana naye ambaye mimi anataka kuweka mguu au kuweka mkono kwa ajili ya mimi kufika sehemu fulani, yeye anakandamiza. Kwa huyo dogo achaneni naye, huyo dogo anadharau, huyo dogo ana nini. Mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote, lakini I respect everyone. Alafu kibaya anaongea hivyo kwa wadau ambao mimi naamini wao.
Nuh Mziwanda ameongea vingi sana na anatamani kile kinachofanywa na huyo ex wake kiachwe, maana yeye amekubali kuwa amezidiwa kila kitu na anatamani amani ipatikane, kwani yeye ni mtoto wa kiume na anapambana sana kuhakikisha kuwa familia yake inapata ugali. Hata hivyo, Nuh Mziwanda aliposti mpaka SMS ambazo alikuwa akiwasiliana na Mwijaku akimuomba amsapoti kwa kucheza nyimbo yake ambayo amepanga kuachia hivi karibuni, lakini kuna namna Mwijaku kama alikuwa anamkunjia hivi, jambo ambalo lilimfanya Nuh Mziwanda kuandika maelezo marefu sana na akiomba kuwa yeye ni mwanaume na mambo ya mtoto wa kike ambaye anakuwa anazungumza na kumharibia basi wayaache, kwani wao wametoka mbali sana, na anatamani ujumbe huo umfikie mpaka Baba Levo ambao kuna namna walikuwa washikaji sana, lakini kutokana na situation ambaye jamaa amekuwa akipitia basi kama wamekuwa wamemtenga hivi. Kwa hiyo Nuh Mziwanda kuna namna anapitia changamoto ambayo imefanya mpaka afunguke na kuweka wazi sababu ya yeye kuwa kimya kwenye gemu la muziki kwa muda kidogo. Mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee anaendelea kuonyesha mfano kwenye muziki wa Bongo Flava, na hii ni baada ya kuandika historia mpya kwa kusaini mkataba wa usambazaji wa muziki na kampuni ya Universal Music Group East Africa. Hatua hii inakuja wakati akisherehekea miaka 25 ya mafanikio kwenye muziki sambamba na heshima ya kuingizwa kwenye Bongo Flava Honors mwezi uliopita kwa mchango wake mkubwa kwenye tasnia ya muziki. Kwa album 9 na tuzo zaidi ya 30, Lady Jaydee ameendelea kuwa sauti muhimu na alama ya ubunifu ndani ya Bongo Flava. Muziki wake ambao umewagusa watu ndani na nje ya Afrika Mashariki sasa utasambazwa kimataifa kupitia Universal Music Group East Africa. Mkataba huo unatoa fursa ya kuimarisha zaidi hadhi yake kama msanii wa kimataifa. Universal Music Group, vinara wa burudani na muziki duniani, wanajulikana kwa kukuza wasanii na kusambaza kazi mbalimbali bora za muziki duniani. Mkataba huu hauthibitishi tu nafasi ya Jide kama msanii muhimu, bali pia unaimarisha dhamira ya usambazaji na ukuaji wa nyimbo ama kazi za sanaa kutoka Afrika Mashariki.